Welcome back again. So twende tukacheki hapa, kuna kitu kimoja cha kuelewa na kujifunza. So hii ni distribution board ya mfumo huu. Hapa kuna MCB na RCBO, hapa kuna SPD, ndio vifaa vilivyopo hapa. Sasa hapa kuna kitu kimoja nataka tukacheki. Hapa kuna short circuit, kuna short circuit kwenye hiyo MCB. Sasa twende tukacheki, tuangalie short circuit. Main MCB nimeizima. Oh, nimeizima ili tucheki. Kuna kitu, kuna short circuit. Kuna short circuit alafu tuende tukajifunze. Naipandisha hii MCB, angalia kinachotokea. Umeona MCB imekata, maana yake hapa kuna short circuit. Umeona? Hii kitipu inamaanisha hapo kuna short circuit. Umeona? Vile vile ukicheki hapa kuna loose. Umeona hiyo waya? Ukicheki waya hizo zinaungua hapo, kuna loose connection ambapo hiyo ni hatari sana. Ya kadi inavyoendelea hapo inaweza ikatengeneza spark, mwisho wa siku moto. Hiyo ni loose connection. Lakini ukicheki hapa ni kuna short circuit. Hii ni MCB ya kuwasha taa za nje. Kuna taa za nje zipo nje. Sasa hapa ukitaka ku verify kuna short circuit, so hapa kuna multimeter, utaselect kwenye utaweka kwenye resistance. Ya, utaweka kwenye resistance terminal moja hapo. Terminal moja hapo na kuwekea kwenye, lakini umezima power. Na kuwekea hapo kwenye neutral. Na kuwekea kwenye neutral. Ya, kuwekea kwenye neutral na kuchekia hapo. Na output hii ndio output live. Naipima hapo. Itasearch, itanisomea 0 ohms, maana yake hiyo ni short circuit kabisa, wala hakuna delay kabisa. 0 ohms. Lakini ukipima phase zingine, ukicheki hizi waya zingine, ukipima hii unaona kiwango kinachosoma kilo ohms 400 na kitu, maana yake hapo hakuna short circuit yoyote. Ukipima live nyingine, hii ni open circuit. Ya, ukicheki nyingine na hii ni open circuit. Ya, ukicheki phase nyingine, ya, kwa sababu hizi zingine umeona nyingine inasoma mega ohms, lakini short circuit yoyote itakusomea 0. Short circuit wire zikiwa short circuit resistance ni 0. Ya, hapo ni kama hivyo. Lakini ukiweka kwenye continuity, nadhani ukiweka kwenye continuity hapo, nasikia inalia kabisa kuonyesha hapa hizi waya zipo direct contact, zimewasiliana. Lakini ukipima hizi zingine haikupi. Kwa maana hiyo continuity is not the best way to solve problem. Sio njia nzuri ya kusolve problem kwa kutumia continuity. Maana yake hii ina short circuit. Kiwaya taa za nje hizi. Sasa hii short circuit ndo lazima ufuatilie hii waya mpaka itakapofia. Vile vile hapa kuna hii ruzi. Hii ruzi ni hatari sana. Ni hatari sana kwenye umeme.